David Molinga, Jafar Mohamed, shaka maji ndani, zifari nzuri sana kwenda kucheza wema. Papy Kabamba Tshishimbi kuondosha Sibomana! Patrick Sibomana! Pius anakwenda kuomba kwenye kibendera. Bao zuri sana anaweka mpira pale katika lango la Alliance. Mashabiki wameamka katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Bakora, tazama nafasi, kichwa cha nahodha Papi alikosa David Patrick Sibomana akatandika mkwaju. Hii ni fimbo pengine huenda ya mwalimu wa nidhamu kuanguka kwenye mwili wa mwanafunzi aliyefanya kosa. Makosa walifanya walinzi wa Alliance, walimzuia goalkeeper akapoteza direction ama alipunguza ule upenyo wa kuweza kuona
Joseph James nzuri sana sasa ile kwa vijana wa Alliance. David Richard kwenda kubabatiza bado Juma Nyangi. Kapita nzuri sana Juma Nyangi, weka ndani! That's a fantastic Juma Nyangi. Bakora kali sana iko kwenye lango la timu ya Yanga. Juma Nyangi anakwenda kumtesa mlinda mlango Faruk Shikalo. Mpira unakwenda kwenye kamba. Anastaajabu kweli kweli kwa kile ambacho kimefanywa na vijana wa Alliance. Na hili ndio build up ya goli la Alliance
kabisa. Ukiangalia namna ambavyo alifanya marking Soso Ali Abdul Karim, ilikuwa ni nafasi, alianza 1-2 vizuri sana na Martin Kick na kaenda akapiga upande ule, Jafari Mohamed hakuwepo, alazimika kurudi Sonso. Kwa hiyo utaona
Siraji Juma, Deus Kaseke, nafasi kwa wananchi Yanga. Kaseke anageuka, anaweka ndani, nafasi kwa Molinga. Molinga, Molinga, Molinga! David Molinga Falcao amefunga tena. Nani kasema afunge? David Molinga amefunga tena. Wanakwenda kucheza uno uno David Molinga. Hiyo ndio nafasi ya bao la pili
kabisa. Deus alifanya high pressing ya hali ya juu sana, akaingia kwenye kisanduku kama alitaka kujikanyaga hivi wapi, akapiga cross. David Molinga alijikanyaga akafanya tani ya maana na akapiga shuti. Deus Kaseke amekuwa kwenye kiwango kizuri sana tangu ujio wa mwalimu Charles Boniface Mkwasa, caretaker manager. Molinga aliukanyaga akapiga.